President William Ruto pamoja na watu wake wote wenye wako kwa serikali wako na wakati mgumu sana upande wa siasa huku ground. In Nyandarua County kuna by election inatarajiwa kufanyika mwezi wa saba. Angalia mambo ni mwecheche vile candidate wa UDA Samuel Muchina Nyaga ametendewa. Na kabla tuendelee, tafadhali make sure you have subscribed, like and comment about this video ili uweze kupata the next upcoming episode kwa wakati na uweze kufurahia uchambuzi wetu. Based on report and the incidents occurred today about the election scheduled on July 2026 to elect their preferred candidate after the former MP was dead, imekuwa hivi. William Ruto na watu wake wameona mambo mbaya sana, wamekumbana na wakati mgumu kwa wananchi. People are angry after UDA. Watu wamemchukia Rais William Ruto kiasi kwamba yeye na watu wake hawezi kuwa na utulivu mwema katika ground. What is the incident hii inamfanya William Ruto achukiwe hivi? Nini hii amefanya mbaya hivi? Na in 2022, 2023 watu walikuwa wanampenda zaidi. Anaweza badilisha ground ikaweze kuchant two term. Kama hapo Ol Kalou umeweza kuona watu wameweza kuchant one term, one term, one term, Ruto must go. Hii inaonekana nini? Inaonyesha nini? William Ruto kushinda kura za 2027 it will be very hard. Atakuwa na wakati mgumu sana, sababu sasa hivi ground yote imekuwa moto, hata hawezi keti kwa kiti, anaketi anachomeka, anasimama anachomeka, anaongea hivi anachomeka. He has been disrupted all from the beginning of 2024, wakati from even before the protest of 2024, after the impeachment, I think ndio mambo ya William Ruto ilianza kuharibika. From that time hajawahi rudisha ama recovery what he has lost. Tukiweza kuangalia kwa mtazamo wa siasa na tukianalyze this political incidents, inaonyesha ya kwamba William Ruto anafaa arudishe mawazo yake pamoja ili aweze kushinda kura.
Naye upande wa Ol Kalou mambo vile imeweza kutendeka, sioni William Ruto akishinda kura huko. Hebu weza kutoa maoni yako according to this incident, uweze kusema William Ruto ataweza kushinda kura kulingana na huo mtazamo za Ol Kalou, za Muchina Nyaga, ama mtu wa DCP ndiye ataweza kushinda hizo kura. Kulingana na watu kwa Gachagua, wanasema ya kwamba serikali imeweza kuchochea hao watu kurarua hiyo banner ama billboard. Nao watu wa serikali wanasema oppositions ndio ambayo wameorganize Muchina kuweza kurarua the billboard. Mtazamo wako unaona kama ni akina nani? According to the analysis, naweza sema both of them can do it. Upande wa serikali tunaweza sema hebu tu organize iraruliwe, tubandikie opposition ili at least warusi. Nao upande wa opposition wanasema hebu tuseme ni serikali wameweza kuorganize government irarulie mtu wao at least for sympathy. So huwezi sema sababu hapa kila mtu anataka kuscore, kila mtu anataka ascore. Huwezi sema opposition ndio wameorganize ama serikali ndio wameorganize. Ukiangalia kwa huu mtazamo unaona namna gani? Tunaomba uweze kutoa maoni yako katika comment section, pia kaweze kulike katika kituo chetu cha GTR. Pia bonyeza kengele tunapotoa taarifa zetu kwa wakati ufaao, kaweze kuzipata na kujua vile ground inaweza ama vile inavyoendelea.
Pussy.